الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Mola wetu pekee, ambaye hana mshirika katika uungu wake, Mola ambaye ndiyo tunayemkusudia kwa mambo yetu yote, Mola ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, Mola ambaye hafanani na chochote kile ulimwenguni humu. Ndugu Waislamu, sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na sahaba zake. Kwanza kabisa, shukrani za dhati kwa wale ambao ni waandazi wa jambo hili, waliochangia kwa karibu au kwa umbali ili jambo hili liweze kukamilika. Mihadhara Brussels iliwahi kutokea wakati huo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alifanya aliyotaka yeye, yakawa pamezorota kidogo, lakini alhamdulillahi rabbil alamin, kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wamepata hiyo nguvu na juhudi ya kufanya mpaka huyu muhadhara ukawa tena umerudi leo Brussels. Umoja wa Masheikh tunawashukuru sana, umoja wa walimu Ulaya ambao ndio wamefanya juhudi za kufanya mpaka huu muhadhara leo upatikane hapa Brussels, tunawashukuru sana. Shukrani za dhati kwa walimu na masheikh kwa kuweza kuhudhuria katika muhadhara huu. Pia Waislamu pia kwa jumla walioitika wito kwa wingi. Naam, tunaomba radhi kwa sababu sali inaonekana ni ndogo, lakini inshallah tumeona kama kuna umuhimu wa kuwa na eneo letu maalum ambalo litatuwezesha sisi kuwa na nafasi ya kutosha, tusihangaike kama hivi. Na pia kabla hatujawa na hizo nafasi, tutahitaji misaada yenu ndugu zangu, ili tupate nafasi kubwa ambayo tutawakaribisha watu wengi wakafaidika na mihadhara kama hii. Ndugu Waislamu, alama ya umoja ni kama hii ya kutuleta sote eneo moja. Kwa hiyo washeikh kama mlivyoona wamefanya constat, yani wamefanya analyze, wameona kwamba jamii yetu imepatwa na msiba mmoja mkubwa sana. Msiba wenyewe ni wa ndugu zetu kuitupilia dini yao. Wengine wanafuata dini kwa harfu, yani kidogo kidogo, upande mmoja upande mwingine hawapo. Wengine shirki imewabana kwa kujua wala kwa kutojua. Wanakwenda ndugu wa Waislamu, mtu anaswali mara tano kwa siku, anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ndani ya swala yake. Mwenyezi Mungu, wewe ndio tunakuabudu pekee na wewe ndio tunakuomba msaada. Alafu akienda Afrika anaenda kutafuta mtu fulani amfanyie, niangalizie bwana, sijui nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man ata arrafan wa saddaqa bihi faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, yule atakayekwenda kumuona mpiga ramli alafu akamsadiki yale anayosema, basi amekufuru yale ambayo ameshushua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana mashehe leo wamekuja, wako safi, wamejitayarisha kuja kuwafikishieni na kutufikishia sote na kutukumbusha sote hii swala zima ambalo la tauhidi, kwa sababu tauhidi ndio mpango wenyewe wa dini yetu hii ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Ibn Umar, anasema kwamba buniya alislamu ala khams, Uislamu umejengwa kwenye nguzo tano, yani umesimamia nguzo tano.
Shahada kwanza ndio hii tauhidi ambayo tunaizungumzia hapa na ambayo tutaizungumzia hapa kwa kirefu leo inshallah na mashehe wetu hapa. Ndio maana wakasisitiza mashehe kutaka kuanzia jambo hili ambalo ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu. Yaani kuna shahada, alafu kuna swala, kuna funga, kuna zaka, kuna swaumu, kuna haji. Lakini hii tauhidi kwanza. Kama tauhidi hakuna, wewe sala unavyotaka, sala yako inaenda patupu. Kama tauhidi hakuna, funga unavyotaka, funga yako inakwenda patupu. Kama tauhidi hakuna, unakwenda Maka, unaenda kwenda kutembea kufanya tourism. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndio maana ni muhimu sana jambo hili tulitegee masikio leo, tuwasikilize wazee wetu, mashehe zetu wakitufikishia yale ambayo waliotutayarishia. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejitambulisha mwenyewe ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo mashehe zetu watatumia hizi aya za Qur'ani na sunna, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupata mwelekeo bora kuhusu mada hii. Ndugu zangu Waislamu, sitakuwa na mengi, ilikuwa tu ni neno la kukaribisha wazee wetu. Kwa hivyo bila kupoteza muda nitawarudishia maiki wenyewe ili waweze kuanza mada hii kwa kirefu insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wepesi wa kusikiliza yale ambayo tunayofundishwa na atupe pia uwezo wa kuyafuata yale ambayo tumefundishwa ambayo ni mwongozo kwetu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, tunashukuru kwa uwepo wa mashehe wetu kutoka sehemu mbalimbali, walimu tofauti na viongozi wa mataasisi tofauti. Allah akubarikini kwa ujio wenu na uwepo wenu. Kwa hiyo bila kwenda mbali, watukufu wa Islamu, nitaweza kumkaribisha ustadhi wetu au shekhe wetu Sheikh Muhammad Risase na mada ya kwanza ambayo inasema nini tauhid. Nitaomba Waislamu tuwe makini zaidi katika maudhui hizi au katika maudhui hii. Ni maudhui ambayo inatoka kwa muda mchache, lakini inaweza kuyapeleka maisha yako mazima. Ukipiga swata tu kwa lugha ya mjini, ukipiga swata katika kuyafahamu haya, unaweza ukajikuta yaumal qiyama unatembelea katika safa za wale ambao sio Waislamu, makafiri. Mwisho anasema yakulu ya laitani kuntu turaba, baada ya kuyaona minyama na mingineyo inayayuka na kuwa udongo na michanga, makafiri watatamani na wao wawe kama hivyo hivyo. Kumbe Waislamu, tauhid ndiyo kitu ambacho kinaupeleka Uislamu wa Muislamu. Tauhid ndiyo njia ambayo ukiishika sawasawa, basi utafika kwa Mwenyezi Mungu umesalimika, na ukikosa tauhid utakuwa umefika kwa Mwenyezi Mungu aliyakuwa una upungufu mkubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda asikusamehe kwa kukosa kumjua kiukamilifu na kwenda kutegemea vile vingine ambavyo visivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.